National wakija Dar es Salaam wanapasuka, tukienda Misri tunapasuka au sare.
Ndio.
Sasa tuwaambie waache kelele, sina maneno mengi ya kusema, waache kelele. Hata wakiwa na pointi 10 kama katika hatua inayofuata hujaenda sawa sawa na pointi 0. Kwa hiyo Yanga 0, Simba 0, Azam 0, Singida 0. Kwa hiyo ukichanganya 4-0 0 zinakuwa 4 hizo 0 0 ya mwisho zote 0.
Four ngapi? Zero. Hamna kitu.
Yaani 4 ya usiku na ndo 0 kabisa, 0 from 0 0 0. Kwa sababu gani? Leo mimi nilichoshangaa kitu kimoja, wamechukua watoto wadogo maskini hawaelewi chochote, mara mshike Arafati anacheza sasa kichwani
Baraka zile dua.
Na ndo mambo ya mganga hayo.
Mbona nyaga mna
Mpira uchezi kwenye mganga. Sikiliza nikwambie mjomba, sisi na ndo tuleta heshima ya ligi hii. Si wakati wafanya mambo vizuri mashindano ya kimataifa, ligi ilifika mpaka nafasi ya 4. Uongo wa Tanzania?
Kweli.
Leo iko nafasi ya 6. Kwa sababu gani? Watu wana mipango. Rais wa vilabu anaosha vyombo leo, mipango imemshinda. Leo wamecheza Wahabeshi wenyewe, Wahabeshi. Kuna watu wajui Wahabeshi manake wale Waarabu wale kama waliokuwa Masaki kule ndio wamecheza leo, na si asili yetu Sunderland, Sunderland mweusi wale ndugu zetu.
Wale
Kwa hiyo tuwaambie Yanga, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa aina ilaihi.
ila Shabani, pressure ilikuwa juu sana leo.
Ya nini?
Eh.
Ya nini?
Leo ulikuwa umeshikilia bomba Shabani.
Nilikuwa sina pressure, nilijua sababu si wenyewe Waarabu tulishakubaliana. Wale watoto walioenda kuwasomea dua leo kisomo wamefundishwa. Waarabu kisomo akizaliwa kiko kichwani. Wote sina na mtu kia kisomo kichwani.
Lakini Shebi umemwona.
Waarabu wa leo walikuwa wanasoma wenyewe mle ndani, Muhammad kasema Muhammad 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 Said Muhammad. Lakini wewe leo mtu kaingia, ameingia msikitini kapelo kaeka nyuma.
Shebi, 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 Shebi.
Unaenda kwenda unaona baba baba wajina.
Hii ndio mechi ya kwanza.
Eh.
Hii ndio mechi ya kwanza.
Eh.
Yanga wanashinda hapo wana furaha.
Ah, kumbe ameshinda.
Yaani Yanga wameshinda goli tatu, alafu wanalia na vilio.
Kwani Yanga ameshinda leo? Kwani Yanga ameshinda?
Wameshinda goli tatu, alafu wana vilio.
Sasa tuwaambie ndugu zetu, meli ya Magogo Zanzibar usiku ipo. Meli ya Magogo usiku Zanzibar ipo. Wapande meli ya Magogo saa 10 imetia nanga.
Kwa hiyo sisi
Kesho wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
Naenda
Wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
tunaenda kuwapokea. Na kweli Shebi, kesho tuwapokee.
Wapande meli ya Magogo wajina, kesho tunaenda kwenda kuwapokea.
Tuwapokee kesho.
Wapande meli ya Magogo, kuna baharia namba zake ninazo, wanitafute inbox.
Vipi kama wangefuzu mngekaa wapi hivi?
Afuzu nani?
Nani afuzu nani? Nani afuzu?
Mwaka jana nataka golilo Benjamin Mkapa hawajafeli.
Moja.
Hii ndo mwaka robo unaisikia.
Yaani Shebi umesikia?
Kuingia robo lazima uwe lijali. So mpaka Mkongo ndo uwe robo.
Ngoja kwani
Robo unakuwa na nguvu za asili kama Simba.
kama hujui wewe kijana, kama hujui huyu kijana mdogo, kama hujui miaka 39 Yanga kacheza robo hiyo 39 robo hiyo robo
Eh. Moja. Wewe uone aibu wewe. Wewe mwandishi mweupe uone aibu.
miaka 39 Yanga kacheza robo finali hiyo, alafu utusumbue mjini hapo.
Robo hiyo wewe uone aibu.
Sisi robo finali tano.
Kwani kuna kipi ambacho angejifunza kwenu leo angetofauti?
Wajifunze mengi. Kwanza sisi na ndo tumecheza nusu fainali ya klabu bingwa. Kabla wengine wazazi wao hawajatafuna karanga.
Sawa.
Nusu fainali.
La pili nusu fainali. Wakija Dar es Salaam wanapasuka, tukienda Misri tunapasuka au sare.
Ndio.
Sasa tuwaambie waache kelele. Sina maneno mengi ya kusema, waache kelele. Hata wakiwa na pointi 10 kama katika hatua inayofuata hujaenda sawa sawa na pointi 0. Kwa hiyo Yanga 0, Simba 0, Azam 0, Singida 0. Kwa hiyo ukichanganya 4-0
Four ngapi?
Ukichanganya
0 zinakuwa 4 hizo 0
Zero.
moya mwisho.
0 ya mwisho zote 0.
Hamna kitu.
Yaani 4 ya usiku na ndo 0 kabisa, 0 from 0 0 0. Kwa sababu gani? Leo mimi nilichoshangaa kitu kimoja, wamechukua watoto wadogo maskini hawaelewi chochote, mara mshike Arafati anacheza sasa kichwani.
Baraka zile dua.
Na ndo mambo ya mganga hayo.
Mbona nyaga mna
Mpira uchezi kwenye mganga. Sikiliza nikwambie mjomba, sisi na ndo tuleta heshima ya ligi hii. Si wakati wafanya mambo vizuri mashindano ya kimataifa, ligi ilifika mpaka nafasi ya 4. Uongo wa Tanzania?
Kweli.
Leo iko nafasi ya 6. Kwa sababu gani? Watu wana mipango. Rais wa vilabu anaosha vyombo leo, mipango imemshinda. Leo wamecheza Wahabeshi wenyewe, Wahabeshi. Kuna watu wajui Wahabeshi manake wale Waarabu wale kama waliokuwa Masaki kule ndio wamecheza leo, na si asili yetu Sunderland, Sunderland mweusi wale ndugu zetu.
Wale
Kwa hiyo tuwaambie Yanga, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa aina ilaihi.
ila Shabani, pressure ilikuwa juu sana leo.
Ya nini?
Eh.
Ya nini?
Leo ulikuwa umeshikilia bomba Shabani.
Nilikuwa sina pressure, nilijua sababu si wenyewe Waarabu tulishakubaliana. Wale watoto walioenda kuwasomea dua leo kisomo wamefundishwa. Waarabu kisomo akizaliwa kiko kichwani. Wote sina na mtu kia kisomo kichwani.
Lakini Shebi umemwona.
Waarabu wa leo walikuwa wanasoma wenyewe mle ndani, Muhammad kasema Muhammad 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 Said Muhammad. Lakini wewe leo mtu kaingia, ameingia msikitini kapelo kaeka nyuma.
Shebi, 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 Shebi.
Unaenda kwenda unaona baba baba wajina.
Hii ndio mechi ya kwanza.
Eh.
Hii ndio mechi ya kwanza.
Eh.
Yanga wanashinda hapo wana furaha.
Kumbe ameshinda.
Yaani Yanga wameshinda goli tatu, alafu wanalia na vilio.
Kwani Yanga ameshinda leo? Kwani Yanga ameshinda?
Wameshinda goli tatu, alafu wana vilio.
Sasa tuwaambie ndugu zetu, meli ya Magogo Zanzibar usiku ipo.
Eh?
Meli ya Magogo usiku Zanzibar ipo. Wapande meli ya Magogo saa 10 imetia nanga.
Kwa hiyo sisi
Kesho wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
Naenda.
Wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
tunaenda kuwapokea. Na kweli Shebi, kesho tukapokee.
Wapande meli ya Magogo wajina, kesho tunaenda kwenda kuwapokea.
Tukapokee kesho.
Wapande meli ya Magogo. Kuna baharia namba zake ninazo, wanitafute inbox.
Vipi kama wangefuzu mngekaa wapi hii kambi?
Afuzu nani?
Nani afuzu nani? Nani afuzu?
Mwaka jana nataka golilo Benjamin Mkapa hawajafeli.
Moja.
Hii ndo mwaka robo unaisikia.
Yaani Shebi umesikia?
Kuingia robo lazima uwe lijali. So mpaka Mkongo ndo uwe robo.
Ngoja kwani
Robo unakuwa na nguvu za asili kama Simba.
kama hujui wewe kijana, kama hujui huyu kijana mdogo, kama hujui miaka 39 Yanga kacheza robo hiyo 39 robo hiyo robo
Moja. Wewe uone aibu wewe. Wewe mwandishi mweupe uone aibu.
miaka 39 Yanga kacheza robo finali hiyo, alafu utusumbue mjini hapo.
Robo hiyo. Wewe uone aibu.
Sisi robo finali tano.
Kwani kuna kipi ambacho angejifunza kwenu leo angetoboa?
Wajifunze mengi. Kwanza sisi na ndo tumecheza nusu fainali ya klabu bingwa. Kabla wengine wazazi wao hawajatafuna karanga.
Sawa.
Nusu fainali.
La pili nusu fainali. Wakija Dar es Salaam wanapasuka, tukienda Misri tunapasuka au sare.
Ndio.
Sasa tuwaambie waache kelele. Sina maneno mengi ya kusema, waache kelele. Hata ukiwa na pointi 10 kama katika hatua inayofuata hujaenda sawa sawa na pointi 0. Kwa hiyo Yanga 0, Simba 0, Azam 0, Singida 0.
Ndio.
Kwa ukichanganya 4-0
Leo ngapi?
Ukichanganya
0 zinakuwa 4 hizo 0
Ndio.
moya mwisho.
0 ya mwisho zote 0.
Hamna kitu.
Yaani 4 ya usiku na ndo 0 kabisa, 0 from 0 0 0.
Lakini
Kwa sababu gani? Leo mimi nilichoshangaa kitu kimoja. Wamechukua watoto wadogo maskini hawaelewi chochote, mara msiki Arafati anacheza sasa kichwani.
Baraka zile dua.
Na ndo mambo ya mganga hayo.
Mbona nyaga mna
Mpira uchezi kwenye mganga. Sikiliza nikwambie mjomba. Sisi na ndo tuleta heshima ya ligi hii. Si wakati wafanya mambo vizuri mashindano ya kimataifa. Ligi ilifika mpaka nafasi ya 4. Uongo wa Tanzania.
Kweli.
Leo iko nafasi ya 6 kwa sababu gani? Watu wana mipango. Rais wa vilabu anaosha vyombo leo, mipango imemshinda. Leo wamecheza Wahabeshi wenyewe, Wahabeshi. Kuna watu wajui Wahabeshi maana yake. Wale Waarabu wale kama waliokuwa Masaki kule ndio wamecheza leo. Na si asili yetu Sunderland, Sunderland mweusi. Wale ndugu zetu.
Wale
Kwa hiyo tuwaambie Yanga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa aina ilaihi.
ila Shabani pressure ilikuwa juu sana leo.
Ya nini?
Nini?
Ya nini?
Leo ulikuwa umeshikilia bomba Shabani.
Nilikuwa sina pressure, nilijua sababu si wenyewe Waarabu tulishakubaliana. Wale watoto walienda kuwasomea dua leo kisomo wamefundishwa. Waarabu kisomo akizaliwa kiko kichwani. Wote shindana na mtu kia kisomo kichwani.
Lakini Shebi umemwona.
Waarabu wa leo walikuwa wanasoma wenyewe mle ndani, Muhammad akasema Muhammad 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 Said Muhammad. Lakini wewe leo mtu kaingia, ameingia msikitini kapelo kaeka nyuma.
Shebi, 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 Shebi.
Unaenda kwenda unaona baba baba wajina.
Hii ndio mechi ya kwanza. Hii ndio mechi ya kwanza. Yanga wanashinda hapo wana furaha. Yaani Yanga wameshinda goli tatu, alafu wanalia na vilio.
Kumbe ameshinda. Kwani Yanga ameshinda leo? Kwani Yanga ameshinda?
Wameshinda goli tatu, alafu wana vilio.
Sasa tuwaambie ndugu zetu, meli ya Magogo Zanzibar usiku ipo.
Eh?
Meli ya Magogo usiku Zanzibar ipo. Wapande meli ya Magogo saa 10 imetia nanga.
Kwa hiyo sisi
Kesho wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
Naenda.
Wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
tunaenda kuwapokea. Na kweli Shebi, kesho tukapokee.
Wapande meli ya Magogo wajina, kesho tunaenda kwenda kuwapokea.
Tukapokee kesho.
Wapande meli ya Magogo. Kuna baharia namba zake ninazo, wanitafute inbox.
Vipi kama wangefuzu mngekaa wapi hii kambi?
Afuzu nani?
Nani afuzu nani? Nani afuzu?
Mwaka jana nataka golilo Benjamin Mkapa hawajafeli.
Moja.
Hii ndo mwaka robo unaisikia.
Yaani Shebi umesikia?
Kuingia robo lazima uwe lijali. So mpaka Mkongo ndo uwe robo.
Ngoja kwani
Robo unakuwa na nguvu za asili kama Simba.
kama hujui wewe kijana, kama hujui huyu kijana mdogo, kama hujui miaka 39 Yanga kacheza robo hiyo 39 robo hiyo robo
Moja. Wewe uone aibu wewe. Wewe mwandishi mweupe uone aibu.
miaka 39 Yanga kacheza robo finali hiyo, alafu utusumbue mjini hapo.
Robo hiyo. Wewe uone aibu.
Sisi robo finali tano.
Kwani kuna kipi ambacho angejifunza kwenu leo angetoboa?
Wajifunze mengi. Kwanza sisi na ndo tumecheza nusu fainali ya klabu bingwa. Kabla wengine wazazi wao hawajatafuna karanga.
Sawa.
Nusu fainali.
La pili nusu fainali.
Tumejitoa wenyewe tupumzike.
Tumetoka kupita makarobo.
Kama mjui tumetoa kwenda robo mara nyingi, tukaamua tujitoe kwa ajili ya msimu ujao tuende finali.
Robo zimekuwa nyingi. Tuwaone wao wataweza.
Kama mjui siri tumewapa, tumejitoa wenyewe.
Sasa wao wanasema baada ya kutoka huko hasira zote wanakutana nao
Wapi?
Hakuna wewe.
tarehe.
Nani?
Umetoka ndio na Mbeya City na City.
Wapi? Wewe umetumwa.
Wewe umetoka ndio na Mbeya
Umetumwa.
Una lipi la kuambia tarehe 1 kwa kumalizia?
City na
Tarehe 1 waje, wachezaji wapo.
Waje tunaipika hapa mpira pesa mechi. Hapo tunapika hapa mechi.
Bwana, yule mfupi kama wewe fullback namba 3 yupo eh?
Eh, yupo.
Kibabage.
Eh, yupo.
Basi karibuni
Kibabage yupo, karibuni. Karibuni je. Wamekuja kutufunga, wanakuja kwa mazao kutufunga. Waambie aje. Niambie Isaac Yaula yupo.
Kibabage kama huyu.
Nani? Depu ni mchezaji wa kawaida, anaitwa low standard bridge player. Sikiliza. Depu ni mchezaji wa daraja la chini, Okeo ni mchezaji wa daraja la chini, wachezaji wa mechi ndogo. Yaani ni wachezaji wa mechi ndogo. Wote waone tarehe 1, utaonea huruma. Wote mfukoni.
Eh bwana Shabani.